Lengine inabidi hilo lifanyike pale hospitalini. Zaidi ya wakazi 100 ambao wameathirika baada ya mashamba yao kuchukuliwa na serikali ya kaunti ili kujenga makao makuu ya kaunti ya Lamu katika eneo la Mokowe wangali wanadai fidia. Kulingana nao, ahadi ya kulipwa fidia ilitolewa miaka 9 iliyopita, ila hadi sasa hawajalipwa. Wanadai mashamba waliokuwa wakitegemea kupanda mimea mbalimbali ili kujikimu maishani yalichukuliwa na sasa wamesalia kuhangaika. Waziri wa ardhi katika kaunti ya Lamu, Fahima Arafat, anasema zoezi la kufanya ukaguzi na kutathmini wanaofaa kufidiwa limekamilika na sasa wanasubiri bunge la kaunti hiyo kuidhinisha fidia hiyo.
NSSF yajengwa na Hili eneo hapa ni mashamba ambapo wazee wetu hawakusoma, riski yao inatoka hapa. Leo hii imechukuliwa bila kufuata taratibu za kisheria ili kutekeleza mradi wao, na sheria yasema lazima walipwe. Kuangalia ule muda, kuna wazee wengine wamefariki, wengine wako vitandani kutoka muda huo wote walikuwa wakisubiri hizo pesa mpaka umri wao katika, wengine wako tabaani vitandani, suluhu haijapatikana.
Tunamuomba rais wetu wa nchi hii na tunamuombea mazuri, maisha marefu, na tunamwombea kabla yeye hajatoka, hizi haki zetu sisi tuzipate. Tunataka haki zetu sisi tunazopigania.
Sisi pesa yetu labda imeliwa na watu fulani. Kwa hivyo tunaomba taasisi husika zifuatilie pesa zetu tuzipate haraka iwezekanavyo, maanake saa hii watu wamechoka kukaa kusubiri. Tumesubiri miaka 9 mpaka sasa hakuna mtu ambaye anaweza kutuhakikishia pesa zenu mtapata lini.
Zaidi ya eka 100 ambazo zimetwaliwa na serikali tayari sasa hivi bila sisi kama wananchi kuhusishwa na jambo lolote. Haya mambo yametusikitisha sana, na hakuna mahali popote ambapo mambo kama haya yamefanyika isipokuwa katika kaunti ya Lamu. Wanaangalia maslahi yao ya binafsi na mahali pengine, lakini sisi wametudharau kabisa kama jamii ya Makowe.
Na mtazamaji, tukisalia pwani.